Namu, hali gani mpenzi mtazamaji wa Roji TV, Roji Radio, na kwenda kwa jina Brayo Kevo Imai, na leo tumetembea katika chuo kikuu cha Sigalagala kuchukua tu maoni ya wanafunzi kuhusu kifo cha aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tuko na mwanafunzi hapa ana huzuni, anatuambia anahuzunika kwa kifo chake Raila Odinga. Atakuwa anatueleza anahuzunika kivipi. Ujambo ndugu yangu, uko safi?
Sijambo kabisa.
Pengine tu tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Chris Oyuga ama presenter ama Anchor Chris Oyuga.
Anka Chris Oyuga.
Yeah.
Oyuga, kifo cha Raila Amolo Odinga kimekudhuru vipi wewe kama mwanafunzi wa chuo hichi kikuu cha Sigalagala?
Ya kwanza umeniuliza kimwanafunzi but nitasema kama Mkenya.
Kama Mkenya.
Acha niongelee kama Mkenya kwanza kwa sababu mwanafunzi ambaye ni Mkenya. So umejua Raila Amolo Odinga ambaye amekufa siku ya leo, ambaye tumepata habari kwamba amekufa kule India leo asubuhi, imenidhuru sana kwa sababu mzee ambaye amekufa amekuwa mtu ambaye tunamuita prominent person. Leo ni mtu ambaye amekuwa Kenya, mtu ambaye amepigania uhuru wa Kenya, mtu ambaye amefanya moja mbili tatu, anajulikana kila mahali. Unaelewa hiyo? So mtu ambaye tumempoteza kwanza ni mtu wa kabila wangu. Mimi ni Mjaluo na Raila ni Mjaluo. Unaelewa? Na sisi kama Wajaluo tulikuwa tunamwangalia Raila kwa kila kitu. Tukitaka kufanya kitu kwenye serikali anatuambia tufanye hivi, tufuate hivi, unaelewa hiyo? Alafu pia Kenya tuna yule ambaye tumempoteza kwa sababu alikuwa ameshaungana na serikali ya Kenya. Walikuwa wanafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Sasa yule ambaye tumempoteza kimenidhuru kwa sababu alipoungana na serikali ya Kenya ilileta amani. Wakati hakuwa kwenye serikali ama hakuungana na serikali, kulikuwa na vurugu hapa na pale, maandamano na hizo vitu zote. So jinsi imenidhuru sana.
Imekudhuru sana.
Nikianza kuhesabu nitahesabu mpaka jioni.
Nimesikia ndugu yangu ukisema ya kwamba we ni Mjaluo, nataka na mmepoteza mwamba sana nyi kama kabila la Wajaluo na watu wa Nyanza ka nchini Kenya. Pengine venye Raila Amolo Odinga ameondoka, acha tuseme ameondoka, mna mtu mwingine ambaye mnamwangalia hivi sasa?
Kwa kweli hapo pia hiyo swali ambayo umeuliza imeleta tatanishi ama imekuwa ya vurugu sana, kwa sababu tukiangalia yule ambaye sahii pia ana lengo ya kutafuta kiti ya ugavana kule Nairobi ambaye anaitwa Babu Owino.
Babu Owino.
Ya Babu Owino, tuko na Babu Owino pale. Sisi kama Wajaluo tusipoangalia wakina Sifuna na hao wengine, tuko na Babu Owino pale, tuko na John Mbadi, tuko na nani, lakini Wajaluo nikiangalia idadi ya Wajaluo, idadi kubwa ya Wajaluo wanafuata ama wanasikiliza Babu Owino.
Babu Owino.
Unaelewa hiyo? Yeah, ni hivyo.
Pengine tu tukimalizia, poll, nataka utengeneze polling yako sahi. Sasa tuseme we sasa ndio IEBC pale na utupe top 5 watu ambao watakuwa katika uchaguzi wa 2007 pale, utupe watu watano tu 2027.
Okay. Umesema nikwambie wale ambao watagombea kiti cha urais Kenya.
Yeah, kulingana na maoni yako.
Kulingana na maoni yangu, ya kwanza tuko pale kwa sababu tumeshampoteza Raila ambaye pia akiwa India, baada ya kuwa na uwezo wa kuongea alisema kwamba nikirudi Kenya nitawapea maelekezo na msipofuatilia mta regret.
Raila Amolo Odinga.
Unaelewa hiyo? Kwa sababu tulijua kwamba mmoja Raila tulikuwa kumjua kwa mtu wa kubadilisha wazo. Anaweza akatoka India kuja aseme kuanzia leo nimeachana, nimetoka kwa serikali ama kuungana na serikali.
Serikali.
So nikijibu swali ambao umeniuliza, mwaka wa 2022, naona pale kuna Kalonzo Musyoka ambaye tunaona amekuwa na Raila for so long, amekuwa akinini Raila, amekuwa akifuatana na Raila.
Kalonzo Musyoka.
Pale pia tunasikia kwamba fununu, hata huyo Babu Owino ambaye nimemwongelea alishasema kwamba Kalonzo tosha. Unaelewa?
Kalonzo wa kwanza, wa pili
Huyo ni Kalonzo wa kwanza. Kisha wa pili pia kuna yule ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyu ambaye alikuwa kwa Jubilee.
Matiang'i.
Huyu alikuwa kwa Jubilee mwaka
Alikuwa waziri wa elimu akakuja kuwa waziri wa usalama.
waziri wa usalama, na alikuwa mkali sana na alikuwa anafuatilia mambo kwa makini sana. So Fred Okengo Matiang'i pia tuliona anajaribu, ana matamanio ya kugombea kiti cha urais ya nchi ya Kenya. Huyo ni wa pili ambaye kwa Fred Okengo Matiang'i ana watu wa Kisii. Unaelewa hiyo? Kisha alafu ameungana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Then tuko na Tuko na Gachagua.
Gachagua.
Gachagua anaitwa Geoffrey Gachagua ama Riggy G.
Ama mzee wa Mrima.
Mzee wa Mrima. Yeah. So mzee wa Mrima pia anasema kwamba kwa sababu saa hii ni yeye ndiye ako kwa opposition. Unaelewa? Na yeye ndio mkubwa wa opposition sasa hivi. Ingawa wako na Kalonzo, lakini kipaumbele anacheza kipaumbele kwenye opposition. So inamaanisha kwamba Gachagua pia nimesikia moja mbili tatu akisema kwamba nitagombea kiti cha urais.
Urais.
So hapo pia ni mara ya tatu. Hiyo ni nambari ya tatu.
Watatu, ukiwataja tu mbio mbio kwa sababu pia muda uko upande wetu.
Watatu hao. Watatu. All right. So Gachagua kisha hao ni watatu. Tuko na huyu aliyekuwa judge anaitwa nani?
Nani?
Maraga, David Maraga.
Maraga.
David Maraga pia alisema kwamba anatamani kugombea kiti cha urais.
Huyo ni wanne, watano.
Huo ni wanne na watano, usisahau watano ni tu yule yule rais mmoja ambaye mnamjua ni Ruto, ambaye mtukufu rais ambaye anasema kwamba atarudi, atagombea tena kiti cha urais cha nchi yetu ya Kenya.
Mtukufu Rais. Shukran sana kwa muda wako, na hii ni Roji Radio, nyumbani kwa burudani. Tutakuwa tu tunawajuza pindi tu mambo yatakavyokuwa yanachipuka, tutakuwa tunawaeleza watazamaji wetu. Naitwa Brayo Kevo Imai na hapa ni Roji Radio, nyumbani kwa burudani.